Yo, what's good everybody? Ambia nao kwamba Rich ni of course na Msafi ni mmoja. Washikaji zangu kama kawa kama dawizi mioga na kautaratibu kangu, kuna time waga tunabidi tukae tuzungumze yale ambayo yanaendelea kwenye game. Of course, miongoni mwa vitu ambavyo nimekaa nikawaza kibinadamu kabisa ni share na washikaji zangu nyinyi ambao mnapenda burudani. Ni kuhusiana na hii album mpya ya mwaneno kabisa Konde Boy Mjeshi. Of course, jina tu kwanza Visit Bongo ni noma. Hii artwork iliyotumika pale kinyamwezi sana, noma kabisa, nimeipitisha. Mimi nilichokuwa nakisubiria ni kuona kwamba jina na the way ambayo ile art ipo vile inavyoonekana, graphics zilizotumika, Konde Boy nini nini, Visit Bongo, nikawa natamani kuona sasa ile delivery ambayo atakuja kuifanya mle Harmonize, kama itakuwa ndio kile ambacho watu walikuwa wanakisubiri, ndio kweli inabidi tu visit Bongo, vitu vya Bongo vinazungumzika mle. So nikapendezwa na track namba 1, nimeona inaenda kama personal trainer. Of course ukiangalia unakuta kwamba kibongo bongo personal trainer wako wengi, nadhani mmeshuhudia wanaoendelea kwenye baadhi ya gym. Wabongo wengi siku hizi wamekuwa ni watu wa gym sana, tukaa hizo Loveness ametrend juzi kati hapa, yeye mwenyewe ni personal trainer vile vile, sijui unanielewa. Track namba 2 nimependeza nayo, inaenda kama Haleluya. Ametuonyesha kwamba kibongo bongo kuna wana ambao wanapambana pasi ya kujali kitu chochote zaidi ya kumtegemea Mwenyezi Mungu. Yaani anatakiwa kuwa na hard feeling ya kusema kwamba mwana fulani anaweza akafanya ndoto yako isitimie. Sijui unanielewa. Kwa hiyo still bado anatuonyesha kwamba Visit Bongo, ukija Bongo pia kuna wana wa hivyo ambao wanapambania michongo yao. Track namba 3 tumependeza nayo pia, Best Woman. Kila mmoja anampenda sana mama yake. Au vipi bwana? Kwenye Visit Bongo ametuonyesha kwamba kibongo bongo pia kuna wana ambao wanawapenda mama zao na hawajali na chochote kile ambacho kinaendelea. Sijui unaelewa bwana. Track namba 5 pia nimependa, kuna Side Nigga na Side Nigga wako Shazi, Sijalewa, Bosi, piano fulani noma. Ukisikiza hii album unakuja kugundua kwamba ina vitu shazi ambavyo kimsingi anatoa taarifa kwa majirani kwamba inabidi mvisit Bongo kwa sababu kuna wana pia ambao wanatoa taarifa wanaenjoy na mabosi au vipi, kuna wana masingo au vipi bwana, kuna wana ambao wanawapenda mama zao, lakini pia kuna track ambazo unakuta kwa mfano kuna Single Again, kuna DX pale anaonyesha kwamba wewe DX sijui DX by the way ushaisikia mara kibao kwa sababu ilitoka before album. Kuna ile nyingine ambayo inaitwa Hawaniwezi, anaonyesha kwamba oya Visit Bongo kuna wana pia ambao wanaweza wa kuvimba kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kaitawala hii game, kwamba kila mmoja anaweza kuwa na mbaya ya kwake, sijui unaelewa. Ukisikiza Visit Bongo jina kali au vipi? By the way, mwanzo nilikuwa nawaza nikawa nasema what if kama Konde Boy atatoa Visit Bongo alafu hakuna ngoma ambayo inaweza kuwa labda inaenda moja kwa moja kuonyesha kwamba inabidi watu wa Visit Bongo kuna vitu gani. Oi, shout out kwa Konde Boy kwa sababu nimependeza na kuona kuna ngoma ya Zanzibar. Yaani ile ngoma uwepo wake nilikuwa namwambia mshikaji wangu mmoja kwamba right kama ingekuwa ile ngoma ya Zanzibar hatujaisikia kabisa afu nakuja kukutana naye kwenye album ya Visit Bongo, ilikuwa ni noma kichizi yani. Sema ni vile watu wanaweza kuwa wanachukulia baridi kwa sababu ngoma washaisikia Zanzibar afu unakuja kukutana naye kwenye album unachukulia kawaida, lakini ile Visit Bongo afu unakutana kuna ngoma Zanzibar tayari kwamba anakuonyesha kwamba yani licha ya kuvisit Bongo unakutana pia na ngoma Zanzibar, kwamba Zanzibar pia ni kivutio cha utalii. Au bibi anaambiwa have you been to Zanzibar? Kwa Konde ni kama amecheza na mindset za watu kuonyesha kwamba oi, ukivisit Bongo kuna mambo utakutana nayo, mambo ya mapenzi, utakutana na watu wanatamba, utakutana na watu machawa wanamuimbia bosi, utakutana na watu ambao wanawavimbia ma ex, utakutana na ma personal trainer, utakutana na watu ambao wana enjoy haleluya, wanamshukuru Mwenyezi Mungu au mwandafilm mtu yoyote. Yani kinyamwezi kabisa, album fulani ambao amejaribu kuunganisha mambo ya Bongo ayaweke kwenye sehemu moja. Maside nigga najua mtakuwa mna enjoy nayo sana kwa sababu goma lenu silimu pale. Konde Boy kesho atakuwa kupitia Planet Bongo East Africa Radio. Ambia wanao kuanzia saa 7 hadi saa 10 enjoy naye pale Konde Boy Mjeshi. Konde Gang FC.